Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la document nambari 72. Katika sehemu iliyopita hapa naongelea sehemu ya pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu ambaye ni daktari alikuwa ameenda katika kambi ya M23 na alikuwa anaongea na kiongozi na akawa anampa siri nyingi sana, ikiwemo juu ya nani alikuwa amehusika na kulipuliwa kwa bunge huko nchini Tanzania, na hapo tulikuwa tupo katika nchi ya Rwanda. Alikuwa ameelezea kwamba mpango mzima ulikuwa umesukwa na rais wa nchi hiyo na kuelezea biashara nyingi ambazo alikuwa anazifanya. Akaanza kumwambia kwamba kuhusu ile issue ya bunge ilisababishwa na ujinga wa mtu mmoja. Unamaanisha nini kusema hivyo? Kuna bwana mdogo mmoja hivi ambaye alikuwa ameanza kuingia kwenye njia za rais wa Tanzania. Yule bwana mdogo alikuwa ni mbunge mmoja hivi ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa watu, kwa maana ya utengenezaji wa hoja kila alipokuwa anasimama mbele za watu kuelezea jambo fulani hivi. Sasa watu wengi wakawa wanatamani sana siku moja aje kuingia Ikulu, kwani walihisi kwamba ni mtu sahihi kabisa ambaye alikuwa na uchungu sana na nchi yake, na ndipo ambapo tatizo kubwa likawa limeanzia hapo. Siasa mara nyingi huwa inakuwa na nguzo moja kubwa ambayo inatumika kama silaha vitani pale tu ambapo unakuwa unataka kuweza kushindana au kumshinda adui yako. Ni kuangalia madhaifu yake makubwa yako wapi na kuangalia sehemu ambayo ana makosa makubwa. Madhaifu yake makubwa pamoja na makosa yake ndio ambayo wewe unaweza kuyatumia kuweza kumzofisha kwa wananchi wake, na pale ambapo wananchi hao watakuwa wanayajua, basi anakuwa ana nafasi ndogo sana ya kuja kuaminika tena, na kama aliyoyafanya ni makubwa sana, basi wewe unakuwa ndio mwisho wake. Sasa bwana mdogo, hiyo ndo njia ambayo aliona kwamba ingeweza kumfikisha Ikulu haraka sana. Alichokifanya ni kumchunguza rais wake kwa kila hatua na kila ambacho alikuwa anakifanya mpaka pale alipokuwa amepata ushahidi wa kutosha juu ya uhusika wa mheshimiwa rais juu ya mambo yake maovu ambayo nishakutajia tayari, ambayo moja kwa moja kama yangeweza kupatiwa uthibitisho ilikuwa inatosha kabisa kuweza kumtoa madarakani. Kwa kupitia mambo hayo, yule mbunge ambaye alijulikana kwa jina la Isaya Ndango akaanza kuwashawishi wabunge ambao walifanikiwa kuweza kuwashawishi wabunge 180 kwa nyakati tofauti tofauti, ila walimwambia kwamba mtu ambaye alikuwa anamtuhumu ndiye ambaye alikuwa ni mkubwa wa nchi, hivyo hilo lilikuwa ni jambo la hatari sana. Walikuwa tayari tu kama angeweza kulithibitisha hilo jambo ili waweze kumwamini, na ndipo wangeweza kumuunga mkono kwa kumpindua rais huyo. Mbunge yule alifika mbali zaidi, akawa amemfikishia jambo hilo mheshimiwa waziri mkuu, ambaye baada ya maongezi ya muda mrefu ilisemekana kwamba mawazo yalibadilika, ambapo walikubaliana kwamba kama kweli rais huyo angeliweza kukutwa na hatia, basi waziri mkuu ndiye ambaye alikuwa anapaswa kuingia Ikulu. Bwana mdogo yule alitakiwa kusubiri baada ya waziri mkuu huyo kumaliza ndipo aweze naye kuingia. Hivyo makubaliano yakawa yamefikiwa na waziri mkuu akakubali kuweza kumuunga mkono mbunge yule. Akamshawishi mheshimiwa waziri mkuu aweze kupitisha kikao cha bunge ambacho kilihudhuriwa na wale wale watu wake ambao walikuwa wamehitaji aweze kuwathibitishia uhusika wa mheshimiwa rais kwenye mambo ambayo alikuwa ameyaelezea, kisha ndipo wangeweza kuungana naye moja kwa moja. Sio kwamba wabunge wengine hawakualikwa, hapana, bali wale ambao hawakushirikishwa tangu mwanzo, mamlaka za usalama ziliwapa taarifa kwamba kikao kile cha bunge hakikuwa kinatambulika, hivyo kama wangeenda basi mamlaka zisingewaacha salama, hivyo wakajikuta wakiwa wanaenda wale wale walengwa. Katika kitu ambacho bwana mdogo yule alikuwa amejisahau ni kutaka kumwamini kila ambaye alikuwa yuko mbele yake, akisahau kabisa kwamba siku hizi pesa inanunua hata roho za watu. Alikuwa na rafiki yake wa siku nyingi sana ambaye naye pia alikuwa ni mbunge, James Rwanyika. Kijana yule alikuwa anatumiwa na rais wa Tanzania kwa muda mrefu sana. Hivyo hata ule mpango wa bunge na kila ambacho kilikuwa kinaenda kufanyika pale, mheshimiwa rais alikuwa anakijua tangu mwanzo, na ndipo alipokuwa ameuandaa huo mpango wa kuweza kuwaua wale watu wote ambao walionekana kuwa tayari kumdhalilisha na kumtoa madarakani kwa nguvu. Ah, kumbe ulikuwa ni mpango wa muda mrefu eh? Nurdin akauliza. Ya. Haikuwa kwa bahati mbaya ile tukio kuweza kutokea, na ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya spika wa bunge lao kuweza kuomba uzuru siku ile, kwa sababu alikuwa anajua nini ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Basi twende pamoja kwenye sehemu ya tatu msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri, document namba 72, na unaambiwa kwamba ndani ya document namba 72 ndipo watu wote waliokuwa wamehusika na mpango huo majina yanakopatikana. Wakati upande wa pili Kevin Jr tayari ameingia kazini kuhakikisha kwamba anawatafuta. Amesema kwamba hata kama rais wake ataweza kumzuia njia, basi yuko tayari kumuua.
Mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa hajui mchezo mzima ulikuwa umekaaje, lakini tutahakikisha kwamba tunapata ukweli. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli, director ndiye kusimulia Simulizi Mix ndo andaaji. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, download application yetu SMX hapo kuna unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi tamu kweli kweli itwayo document namba 72. Kitu ambacho kilikuwa kimebakia pale ni namna ya kuweza kuwaua watu wote wale kwa mara ya kwanza. Alikuwa amepanga kuweza kuwaua kila mtu kimpango wake, ila aliona kwamba hiyo itashtukiwa haraka sana, ndipo kame niita mezani mimi nikampa mpango mzima pamoja na kutoa mabomu ambayo yangeweza kufanikisha mchezo mzima kuweza kumalizika kiwepesi sana, huku ikiwa ni kuto kubakisha hata alama moja kwenye ile tukio. Ndipo alipokuwa ameenda kutega mabomu hayo kwa msaada wa spika wa bunge. Sijakuelewa, yani kwamba nani ambaye alikuwa ametega mabomu? Rais wa Tanzania. Niambie kwamba unanidanganya juu ya hilo jambo. Nikudanganya ili nipate nini? Nilimuelekeza kila hatua, hivyo tulifanya majaribio ya kutosha kabla ya kuweza kumwachia kazi hiyo akaifanya mwenyewe. Tanzania ni tofauti kabisa na nchi yetu jinsi ilivyo. Wale jamaa wana ulinzi mkali sana. Hakuna mtu ambaye angeweza kufanikiwa kupita na bomu pale kwenye geti la bunge bila ya kukamatwa. Hivyo mtu ambaye alikuwa na wepesi wa kuweza kuifanya kazi hiyo alikuwa ni rais peke yake, kwani gari yake inaogopwa isivyokuwa kawaida. Na hicho ndicho kilicho kimefanyika. Mpango mzima aliumaliza yeye mwenyewe. Kwa hiyo rais kwa mkono wake ndiye ambaye ameua watu wake. Ya, ndio. Ukimwamini mwanasiasa umecheza kamari moja mbaya sana kwenye maisha yako. Ni watu wa kuishi nao kwa akili sana. Nurudini aliyatamka maneno hayo kwa hisia sana baada ya kugundua kwamba rais ndiye aliyekuwa amewaua watu wao wote kwa mkono wake mwenyewe, huku akiigiza kuumia mbele ya vyombo vya habari. Ndio maana kama hauna uzoefu hata kidogo kwenye siasa, kaa nayo mbali kabisa, kwa sababu unaweza kufa mapema sana kabla ya wakati wako. Huku unatakiwa kuwa na akili ya mbali hata mara tatu zaidi ya adui yako ambaye unashindana naye. Na hiyo document namba 72 umesema kwamba ndio ina majina ya watu 9 ambao wanahusika kwenye huu mpango na wewe ni wa 10. Sasa 9 inaenda na wapi na wapi na namba 72? Swala Nurudini kamfanya ainame huku akiwa na tabasamu. Hiyo namba alijua kabisa kwamba hakuna ambaye alikuwa anaweza kuifumbua isipokuwa yeye mwenyewe. Hii namba ambayo inatumika hapo ili tu kuweza kufanya watu wasiweze kuelewa uhalisia wa kilichopo ndani ya hiyo document. Najua kimahesabu ya kawaida namba 72 haiwezi kukuletea 9, labda mpaka udanganye au ufosi mambo ambayo hata hayakutarajiwa, ila kwenye mahesabu kuna kitu kinaitwa the digit root of a number, ikiwa na maana mzizi wa tarakimu wa nambari, ambayo inapatikana kwa kuongeza hizo tarakimu za namba kwa kurudia rudia mpaka upate tarakimu ya namba moja. Kwa mfano, namba 72 ni 7 jumlisha 2 ambayo ni sawasawa na 9. Kwa hiyo mzizi wa tarakimu ya nambari 72 ni 7 jumlisha 2, na hapo ndipo inapatikana namba 9 iliyoandikwa ndani ya hiyo dokumenti, kumaanisha kwamba idadi ya watu ni 9. Mzizi wa tarakimu za namba huwaga zinatumika sana kwenye maeneo muhimu sana kama numerology ambazo zinakuwa zinahusisha usomaji wa namba pamoja na mambo yake. Lakini pia inatumika kwenye kriptografia ambayo inahusisha kitendo cha ufichaji wa taarifa ili tu zimfikie mtu ambaye ndiye mlengwa na si vinginevyo, kwa sababu mlengwa pekee ndiye ambaye anakuwa na uwezo wa kuweza kuzisoma, na kama wewe hazikuhusu huwezi kabisa kusoma kwani hautaelewa. Mara nyingi kwenye biashara za mitandaoni zinatumika sana kwenye nywila za kompyuta mbalimbali na hata kwenye kadi ya benki mbalimbali ili tu kuhakikisha usalama wa pesa za watu. Hii ndio njia ambayo mimi nilikuwa nimeitumia ili hata mtu akiiona aweze kuipuuza kabisa. Ndugu yangu, nimefanya mambo mengi makubwa sana, ila naona kabisa kwamba wewe umejiingiza kwenye hatari ambayo haikuwa na ulazima. Hatari ipi? Umejiweka mazima kwenye huo mpango. Vipi kama ikifikia siku kajulikana? Utakwepea wapi? Kuna mambo waga inatakiwa uingie kwa akili sana, vinginevyo utaishia pabaya. Siamini kama mwanaume wa shoka kama wewe ambaye unaongoza watu wanaoogopeka Afrika na ya Mashariki nzima unaogopa jambo dogo kama hilo. Siogopi, ila nakuonea sana huruma. Ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuhitaji ulinzi wa watu wako. Unaweza kuniambia kwanza majina yaliyopo kwenye document? Hapana, hilo siwezi. Na hata kama kijana wangu atakapokuwa amekuja kuishi hapa, hilo ni kosa ambalo hautatakiwa kabisa kulifanya na kuifungua nyaraka hiyo kwa lazima. Ndio sababu licha ya kuhitaji kuhifadhi hapa, bado inakuja na mtu wa kuilinda. Okay.
Nitapata nini kwenye hii kazi? Maana ni kubwa zaidi ya kazi zote ambazo tumewahi kuzifanya. Baada ya muda kidogo utaangalia kwenye akaunti yako. Tina alikamatwa vipi? Baada ya Tina kufanikiwa kumua yule mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wa Bryce Robert, mawazo yake alikuwa ni kwamba mwanaume huyo angelikuwa mpweke sana, hususan kwenye ile kasino ambayo alikuwa ameizoea, kwa sababu ingemchukua muda mpaka kupata nafasi ya kupata mwanamke mwingine wa kuwa naye karibu. Hivyo kwake ikawa ni nafasi ya kuweza kujiweka naye karibu ila kitu ambacho akijua kabisa Tina ni kwamba mizunguko yake yote ambayo alikuwa akiifanya alikuwa anafuatiliwa kila hatua na yule mwanaume ambaye alikuwa ni kama kichaa, ila kiuhalisia hakuwa hivyo. Ikawa nafasi yake nzuri ya kuweza kujiweka karibu zaidi na Bryce Robert ndani ya ile kasino, na hiyo haikuwa tatizo, huku akiwa anatumia nafasi ya kutoa penzi zito kwa mwanaume huyo ili kuweza kumvuta zaidi kwenye upande wake. Jitihada zake zilimfanya apewe nafasi na mwanaume huyo asijue kwamba ulikuwa ni mtego, naye akaingia kichwa kichwa. Aliendelea kufanya kazi ndani ya ile kasino huku akiwa anahitaji sana kuzidi kumchimba daktari huyo, japo mambo bado yalikuwa ni magumu sana. Akaamua kugeukia upande wa pili wa mtu wake ambaye hakuwa amemalizana naye. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni manager wa ile kasino. Meneja yule alikuwa akimtumia kila alipokuwa anahitaji yeye, ikiwa ni kama ndio silaha kubwa ya kuweza kumfanya Tina aendelee kubakia kazini, vinginevyo angemfukuza. Hivyo akataka kutimiza ahadi yake ya kuweza kumuua, ila aliamini kwamba kabla ya kumuua mtu huyo angeweza kumsaidia sana jambo fulani. Siku hiyo hakutaka hata kumpatia penzi mwanaume huyo ndani ya kasino, hivyo akamuomba kwamba kama hatojali wakutane nyumbani kwa meneja huyo. Huko aliamini kuna vitu angeweza kuvipata ambavyo vingemsaidia sana kuweza kuyajua mambo kadha wa kadha, kama sio kupata mwongozo wa Dr. Bryce Robert, kwani aliamini daktari huyo alikuwa amezoea sana kasino hiyo, lazima tu alikuwa anajuana na meneja huyo. Uzuri wake na tamaa ya ngono ambayo alikuwa nayo huyo meneja haikumpa nafasi ya kuwaza kwa kina zaidi ya mara mbili. Akaamua kukubali haraka sana, asijue ilikuwa ni siku ya kufanyani. Muda ni daktari mzuri sana. Wasaa ambao ulikuwa umepangwa ulitimia, na mrembo huyo akawa amesogea nyumbani kwa meneja huyo baada ya kumchukua na gari yake. Nyumba hiyo ilikuwa ina walinzi wanne tu. Tina katabasamu kwa maana walionekanika kuwa walinzi wa kawaida sana kwa mtazamo tu wa macho ya kawaida. Wakiwa katikati ya mapenzi, Tina alibadilika ghafla sana. Aliutegua mkono wa meneja huyo kwa nguvu na kumtuliza kwa ngumi nzito akiwa uchi. Wakati meneja huyo akiwa anahitaji kujitetea, Tina aliwahi bastola ya meneja huyo ambayo ilikuwa ipo kwenye nguo alizokuwa amezitupa wakati akiwa anaingia kitandani. Ni nani wewe? Shh. Meneja alitulizwa kwanza, alikuwa anatakiwa kuweza kusubiri, yeye ndiye ambaye alikuwa anataka kuulizwa maswali. Tina alimsogelea huku akiwa na tabasamu. Alimsogezea mwanaume huyo bastola mithili ya dalili za kuweza kumkabidhi silaha hiyo, naye meneja akawa ameingia kwenye huo mtego na kunyosha mkono wake mmoja ambao ulikuwa uko salama ili aipokee. Tina aliudaka mkono kwa nguvu na kupiga ngumi nzito ya shingo mtu huyo ambaye ilimfanya akoe mfululizo huku akiyatoa macho kama mtu ambaye alikuwa anataka kukata fahamu zake. Hey, hey, usiniue. Sehemu nahitaji shilingi ngapi mimi nitakupatia tuweze kwenda. Tina katabasamu kwa kauli ya mtu huyo ambaye aliamini kwamba pesa inaweza kuyalinda maisha yake kwa wakati huo. Unaamini kwamba pesa ndicho kitu ninachokihitaji? Malaya wengi sana mpo hivyo. Yani japo unafanya kosa kubwa sana. Fanya maamuzi kabla haujajuta, maana kutoka hapa uweze kabisa. Umeona walinzi wako nje? Hata kama ungelikuwa na uwezo wa kuweza kutoka hapa, hakuna sehemu ndani ya nchi ungeweza kujificha nikashindwa kupata. Aliongea kwa jeuri huku akiwa anajaribu kuweza kunyosha mkono wake ambao ulikuwa umetenguliwa vibaya sana. Tina akanyanyua uso wake na kuangaza juu ya nyumba hiyo, akatabasamu baada ya kugundua kwamba nyumba hiyo ilikuwa ina soundproof, na ndio maana mtu huyo hakuhangaika hata kuweza kuwaita walinzi wake, kwani cha ndani kisingeweza kabisa kusikika nje. Kauli yake ya kutambia pesa alizokuwa nazo ilimponza baada ya Tina kuchomoa kisu kidogo kwenye kimkoba chake. Alikandamiza kwenye kiganja cha mguu wa mtu huyo ambaye alipiga makelele sana huku akiwa anatoa machozi. Kauli zake za kejeli zilikuwa zinamletea maumivu makali sana. Niambie unataka nini? Niambie mimi nitakupatia tafadhali. Mdomo wake ulikuwa unatetemeka. Alikuwa amezoea kuvaa suti tu na kuishika miili ya watoto malaini tu. Mambo ya visu visu haya hakuyapenda kabisa. Kuna vitu viwili hapa ambavyo vitakufanya upitie maumivu sana. Jambo la kwanza ni kunifanya mimi nionekanike kama malaya na kunichezea utakavyo mjinga wewe.
Kwa hili niliapa lazima ulipe, ila jambo la pili ni la muhimu zaidi ambalo huenda linaweza kukufanya uendelee kubaki hai kama ukinijibu, ni kwamba nahitaji unitajie mtu ambaye yupo karibu sana na Dr. Bryson Obert. What? Alijibu swali la Tina huku akiwa anaonyesha wazi kabisa hofu kubwa ambayo ilikuwa ipo kwenye uso wake. Nadhani umenisikia vizuri kabisa nilichokuuliza. Hapana, simjui huyo mtu. Tina alimkazia sana sura baada ya kuona kabisa mtu huyo ni kama alikuwa anamdanganya. Alianza kutetemeka kwani maumivu alikuwa anaogopa, lakini pia kusema ukweli alikuwa anaogopa pia. Naomba uondoke kwangu tafadhali. Huyo mtu waga atajutaju kirahisi sana kama unavyokuwa unafikiria wewe. Hilo jina ni hatari sana kulizoea kwenye kinywa chako. Huenda ni kwa sababu haujajua bado huyo mtu ni nani. Ila kama ndiye ambaye unamtafuta, kimbia kabisa nje ya nchi kabla haja kushitukia, maana hautakuwa hata na muda wa kujielezea. Licha ya kiyoyozi kizuri ambacho kilikuwepo humo ndani, lakini bado mwanaume huyo alikuwa anatokwa sana na jasho. Kwa hiyo niendelee kukupunguza viungo vyako au uniambie kisha niachie maisha yako? Unataka nini kwa watu? Sio biashara yako. Jibu nilichokuwa nimekuuliza. Hapa hakumaliza hata kugoma, risasi ilipenya kwenye goti lake na kumfanya apaze sauti ya maumivu sana. Na kuuliza bado unanijibu jeuri. Wewe mimi unanifahamu? Huyo mtu mimi namjua kwa jina moja tu, anaitwa Ignacha Shikobe. Aliongea akiwa analia sana kila alipokuwa anaangalia mguu wake. Ulikuwa unamtia uchungu isivyo kwa kawaida. Kuwalinda watu hao ndiko kuliko kumemponza, akajikuta akiwa anamlaani sana mwanamke huyo ambaye alikuwa yuko mbele yake. Mbona ana jina la Kitanzania? Ndio, huyo ni Mtanzania. Kivipi? Huyo ni mtu ambaye alikuja hapa Rwanda akiwa mdogo kama mtafutaji tu wa maisha, ambaye baadaye kutokana na ugumu wa maisha akaamua kujiingiza kwenye magenge ya uhalifu na kuanza shughuli za uuzaji wa madawa kulevya, na huko ndiko ambako alikutana na Dr. Bryson Obert. Alijibu akiwa amekata tamaa kabisa, maana mwanamke huyo alikuwa anamaanisha sana kila ambacho alikuwa anakifanya mbele yake. Kwa hiyo Dr. Bryson Obert ni muuzaji wa madawa kulevya? Ndiyo, hiyo ni moja kati ya biashara yake kubwa sana ambayo inamuingizia pesa nyingi sana. Huyo Ignacha Shitobe anapatikana wapi? Huwa yupo hapa hapa Kigali, ila sio mtu wa kuonekanika mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu huyo ndiye mkono wa kulia wa Dr. Bryson Obert. Hivyo wakati dokta yupo kwenye majukumu yake ya kutekeleza kazi ya udaktari, huyo ndiye ambaye huwaga anakuwa anasimamia biashara zao. Nionyeshe picha yake na namna ya kuweza kumpata. Tina aliongea huku akiwa anazungusha bastola hiyo ambayo alikuwa ameilegeza kwa sababu aliona kwamba mtu huyo alikuwa amekubali tayari kuongea na kumwambia kila kitu. Lakini kilitokea kitendo cha ajabu na cha ghafla sana ambapo meneja huyo alivuta bastola hiyo, Tina akiwa bado anajiuliza. Mwanaume huyo alijitandika nayo kichwani akiwa hajamjibu lolote la zaidi ambalo lingemfanya aweze kujua ni wapi anatanzia, maana aliachiwa jina tu pekee. Alimvuta vuta sana huyo mwanaume ili aweze kuamka na kumuonesha picha ama hata maelezo ya namna jinsi ya kuweza kumpata mtu huyo, ambayo aliamini kwamba moja kwa moja yangempa msaada mkubwa sana kuweza kutekeleza kile ambacho alikuwa amekitarajia. Ila haikuwa hivyo. Mwanaume huyo alikuwa ameshapoteza maisha kwa hofu ya kuweza kuwataja watu hao, akaona ni bora tu ajitangulize mwenyewe. Jambo hilo lilizidi kumpatia hofu Tina na kuamini kwamba huenda watu hao walikuwa ni hatari zaidi ya vile ambavyo wao walikuwa wanawachukulia. Alianza kuhangaika kwenye chumba hicho ambacho aliamini huenda angeweza kuona kitu chochote kile, lakini jambo la ajabu hakuona kitu chochote kile cha maana ambacho kingemsaidia. Akiwa anaendelea na hizo purukushani za kutafuta kitu chochote, alisikia kishindo dirishani cha mtu akiwa anagonga kwa nguvu sana. Alijua kabisa kwamba walikuwa ni walinzi wa mtu huyo, huenda waliona bosi wao yupo kimya muda mrefu sana, ndio maana walikuwa wanahitaji kujua usalama wake. Tina aliiona kabisa hatari mbele yake, kama angejifanya uzembe wa aina yoyote ile. Alichukua kila kilichokuwa chake huku akiwa na bastola yake mkononi. Alitoka mpaka sebuleni. Hapa alikuwa ameenda moja kwa moja na kufungua mlango kisha akakaa nyuma. Aliona bastola ikiwa imetangulia mbele kuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa anaingia nayo. Alimvuta mwanaume kwa nguvu na kumbamiza na mlango huo. Risasi mbili zilitosha kabisa kuyaondoa maisha ya mtu huyo, huku ikisikika vishindo vya watu wakiwa wanasukuma mlango huo kwa nguvu sana. Alijivuta mpaka juu ya kabati na kutulia hapo. Mlango ulifunguka, wakawa wameingia wanaume wawili. Hesabu zake alikumbuka kwamba walikuwa wanne, hivyo lazima tu mmoja huenda alikuwa yuko getini. Wanaume walimkagua mwenzao alikuwa tayari amekufa, hivyo wakagawana pande za kwenda.
Mmoja alianza kujiongea ili kuelekea kilipo chumba cha bosi wao, na kuelekea huko ilimlazimu apitie kwenye hilo kabati maana lilikuwa lipo karibu. Baada ya kufika hapo, Tina alimlukia mwanaume huyo na kumzamisha kisu chake kidogo kwenye shingo yake kisha akakichomoa. Zile purukushani za kuyatetea maisha yake zilimshtua mwenzake ambaye alikuja kwa pupa na kuanza kurusha risasi ambazo ziliishia kwenye mwili wa mwenzake ambao Tina aliutumia kama ngao mpaka pale risasi zilipokuwa zimemwishia. Tina alimpiga risasi moja tu ya kichwa, akawa amebakia mmoja tu leo nje. Mlinzi pale alikuwa nje, milio ya risasi ilimshtua kwa sababu mlango ulikuwa uko wazi, hivyo akawa amezisikia vyema. Alihitaji kwenda kujua nini ambacho kinaendelea huko ndani baada ya kuona kimya cha muda mrefu. Alitembea kwa tahadhari huku bastola yake ikiwa iko mbele, ila hakujua mtu wake ambaye alikuwa anamtafuta humo ndani alikuwa yuko nyuma ya mlango. Hivyo wakati akiwa anaingia tu alihisi mchakacho. Wakati anataka kugeuka alishtukia tu kisu kikiwa kinazama kwenye shingo yake kutoka kwa mtu ambaye alikuwa yuko pembeni ya mlango. Tina baada ya kuhakikisha kwamba watu wake wote kawaua, aliondoka hilo eneo huku akiwa hajakipata kile ambacho alikuwa amekitarajia zaidi ya kupata tu jina ambalo alikuwa anatakiwa kuweza kuanza kulifanyia kazi upya. Ila alikuwa na tumaini moja tu kwamba kama angeweza kulituma jina hilo kwa Mr. Dark, basi haraka sana angeweza kuzipata taarifa za huyo mtu. Tena baada ya kutoka kufanya mauaji ya yule meneja, alijiweka sawa na kurudi ndani ya ile kasino ili aweze kuzugazuga tena ndipo aondoke, ili asije kabisa akahisiwa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamehusika kwenye hiyo kesi pale ambapo ingegundulika kwamba meneja huyo alikuwa amekufa. Wakati anaingia ndani ya kasino hilo, aliingilia ule mlango wa wafanyakazi ambao ni watu wachache sana walikuwa wanaujua vizuri. Aliingia bila hata kugundulika kama alikuwa ametoka, na hiyo yote ilikuwa ni kujitoa kwenye kesi. Ila bahati iliyokuwa mbaya haikuwa kama alivyokuwa amefikiria yeye kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa amemuona. Kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa mfupi, mwenye kitambi, akiwa na kofia kubwa juu ya kichwa chake. Alikuwa amejibanza kwenye kona moja hivi na kinywaji chake. Alimuona vizuri sana mwanamke huyo. Hakuwa na papala baada ya kumuona mrembo Katrina akiwa anaingiza mkono kwenye mkoba wake ambapo alitoa lip shine na kujipaka kwenye mdomo wake, lakini wakati mrembo huyo akiwa anaitoa hiyo lip shine, kuna kikaratasi alikidondosha, na baada ya kumaliza aliinama akakiokota, ndipo alipokumbuka jambo. Kwenye karatasi kulikuwa kuna namba ya yule dereva ambaye alikuwa amechukua namba yake siku ya kwanza kabisa yeye kuingia ndani ya Rwanda, na alikuwa ameahidi kwamba angeweza kumtafuta mtu huyo akipata nafasi ili aweze kumzungusha ndani ya hilo jiji. Akajikuta akiwa na tabasamu. Alisogea mpaka mahali ambapo palikuwa pana simu iliyokuwa inatumika kuwapigia wateja. Aliingiza namba hiyo na kuipiga. Iliita kwa muda mfupi tu ikapokelewa. Njoo hapa American Casino. Gari yako iweke nyuma ya hili jengo, eneo ambalo lina mlango mkubwa wa chuma. Ndani ya nusu saa tu nitakuwa niko nje. Aliongea na kuikata simu. Baada ya kumaliza hayo maongezi, Katrina alikirudishia kikaratasi hicho kigumu kwenye mkoba wake, kisha akawa ameingia ndani ya lile eneo la VIP. Bwana yule alikuwa ametulia pale pale akiwa anamwangalia tu mwanamke huyo alivyokuwa anahangaika. Baada ya nusu saa alimuona mwanamke yule akiwa anatoka mle ndani tena akionekanika kuwa na haraka sana. Na alikuwa amebadilika, maana wakati akiwa anaingia alikuwa na kinguo cha mitego sana, ila wakati akiwa anatoka alikuwa na suruali ya reza kwenye mwili wake pamoja na koti la leza kwa juu, akiwa na buti jeusi na kichwani kofia nyeusi. Yaani kiufupi ni kwamba kila kitu kilikuwa cheusi. Alipitia kwenye mlango ule ule ambao alikuwa ameingia, na ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa anatoka ndani ya ile eneo na kurudi kwake. Mwanaume naye alinyanyuka huku akiwa anatoa simu yake kwenye mfuko wake na kupiga mahali. Kisha naye pia akawa ametoka haraka sana humo ndani kuelekea nje, japo yeye alikuwa amepitia kwenye mlango ambao wateja walikuwa wanapitia tu, maana asingeruhusiwa kuweza kupita ule mlango wa wafanyakazi na huenda angeweza kushtukiwa. Baada ya kufika nje, Katrina alitabasamu sana baada ya kumkuta yule dereva akiwa yuko pale anamsubiri, lakini hata dereva huyo pia alichekelea sana baada ya kumwona mwanamke huyo ambaye alimkumbuka vyema kabisa. Ah, sister, kumbe ni wewe aisee. Sikutegemea kabisa kuona tena. Wewe kipi kilikufanya mpaka usiwe na mategemeo? Hili jiji lina ajabu sana aisee. Yaani kila mtu waga anajali mambo yake tu, maana ni Watanzania wengi sana uwaga wanakuwa wanakuja huku na wananiambia kwamba tutakutafuta tena, ila hakuna ambaye aliwahi kunitafuta hata mmoja. Hivyo wewe hata leo pia nijua ni wale wale. Tunalicheka sana huku Akiwa anaingia ndani ya hiyo taxi. Hilo tatizo letu wa Tanzania, tunapenda sana maneno kuliko vitendo na ndio maana hatuaminiki kabisa. Tunaliongea huku dereva huyo akiwa anaongeza kasi ya gari yake. Nyuma ya gari hiyo yao, bila kujua kwamba mtu alikuwa anawafuatilia, kuna gari moja hivi ya kifahari ilikuwa nao sambamba. Hakuna ambaye alikuwa na hofu, kwani walihisi kwamba mtu huyo alikuwa na safari zake tu. Baada ya kama dakika 20 tu, Katrina alimwomba dereva huyo aweze kumshusha hilo eneo, kwani alikuwa karibu kabisa na nyumbani kwake na hakutaka kabisa mtu huyo apajue alipokuwa amefikia, na ndio sababu alitakiwa kumwacha hapo hapo njiani, kisha huko ambako angekuwa amebakia angeweza kumalizia mwenyewe. Ilipitiliza wakiwa hawajagundua jambo lolote lile. Katrina aliweza kumlipa dereva huyo kisha kama amemwahidi kwamba siku yote tena atamuita ili aweze kumsaidia kwenye mizigo yake mikubwa. Dereva huyo alifurahia ujira wake kisha kama ametoweka. Katrina alikuwa anatembea haraka haraka sana, hakuwa akipenda kuonekanika hayo maeneo, hivyo njia bora kwake ilikuwa ni kuweza kuwahi ndani. Lakini alisimama baada ya kuhisi kitu, na ni kweli kabisa hata mwili wake pia ulimsisimuka isivyokuwa kawaida. Aliinua uso wake vizuri. Chini ya lile eneo ambalo alikuwa ana apartment yake, kwenye ngazi ya kuanza kupandisha pale, aliona kuna mtu alikuwa amekaa akiwa anavuta sigara, huku pembeni yake pakiwa pana bastora. Alikuwa anataka kuwa na uhakika kwanza na hilo eneo, maana asingeweza kabisa kumkimbia mwanaume mmoja. Aliangalia kila upande ya kuona mtu, akaanza kusogea karibu zaidi ili kuweza kujua huyo mtu alikuwa ni nani na kipi kilikuwa kimemleta majira ya usiku wa manane huo. Inashangaza sana kuona mwanamke mrembo kama wewe, labda badala ya kutafuta mume bora kwa ajili ya familia yako unapoteza muda kuanza kufuatilia mambo ya watu. Hivi unahisi kwamba hii ni sawa kweli? Mwanaume huyo alikuwa ameongea kwa sauti yake nzito sana huku akiwa anaivuta sigara yake kwa hisia sana, mithili ya mtu ambaye alikuwa anajua kwamba hata kuja kuivuta tena kwenye maisha yake yote. Akapuliza kwa fujo moshi hewani. Katrina aliweka mguu wake sawa. Mahali hapa palikuwa salama, alikuwa anaweka kabisa kwamba muda wowote ule hali ilikuwa inabadilika. Tena hakutoa jibu zaidi ya kumwangalia mwanaume huyo kwa umakini sana na kile ambacho angekifanya na bastola hiyo kwenye mikono yake. Unajua kinachonisikitisha mimi si kukuua wewe hapa, ila nasikitika kama nitakuwa mwanamke mrembo sana namna hiyo, nitakuja kumjibu nini Mungu mpaka anielewe. Ila kuna wakati maisha yanakufanya mtu usiwe na chaguo jingine zaidi tu ukifanya kile ambacho kinastahili kufanyika, kwani huruma inaweza kukufanya wewe ndio ambao ukaingia kwenye matatizo. Aliongeza kuongea huku akiwa ananyanyuka pale alipokuwa amekaa. Alinyanyua sigara hiyo juu kwa nguvu kisha akawa ameitoa ndani ya mdomo wake, akaimeza akiwa hajaizima wala haijaisha. Alisimama huku akiwa anaibeba ile bastola yake na kuiweka kwenye kiuno chake, akamsogelea Katrina. Huwa sipigani kabisa mtu akiwa kwenye maisha yangu, ila kama unahitaji kujaribu na mimi basi tunaweza kuwa sawa tu, na mimi situmii bunduki. Kama ukinishindwa basi nitakuachia vijana wangu. Kauli hiyo ikamfanya Katrina aikunje mikono yake, lakini alielewa kwamba hapo kulikuwa kuna watu wengine, na ndio sababu ambayo ilimfanya bwana huyo aseme kwamba angempambanisha na vijana wake kama angeweza kushindwa yeye. Mwanaume huyo alimsogelea Katrina ambaye alirusha mkono wake kwa kasi sana ulimpata mtu huyo kifuani. Wakati Katrina akiwa anahitaji kuweza kuongeza pigo jingine, mwanaume huyo alijivilingisha na kuifyatua double kick ambayo ilitua kwenye kifua cha Katrina. Arudi nyuma kwa hatua nyingi sana, kisha mwanaume huyo akatua chini kwa goti moja na kumwonyeshea Katrina ishara ya kukataa. Alimaanisha kwamba mwanamke huyo hakuwa level ya kupigana naye kabisa. Bwana huyo alitoa sigara yake nyingine kwenye mfuko mzito wa suruali yake huku akiwa anarudi pale pale alipokuwa amekaa mwanzo na kuwasha sigara hiyo. Katrina wakati akiwa anahitaji kusogelea pale, huku moyoni akiwa na hasira, maana mwanaume huyo alitanguliza dharau kali sana. Alisita baada ya kuhisi kwamba kuna hatua za watu wengine ndani ya hilo eneo, akalazimika kurudi nyuma hatua kadhaa ili apate balance nzuri. Wanaume watano ambao kwa muonekano ungehisi kwamba walikuwa ni watu wa polini ndo ambao walikuwa wanasogelea alipokuwa yeye, wakionekana kabisa kwamba alikuwa ametokea nyuma ya jengo hilo. Hakukuwa na maelezo mengi kwa sababu alikuwa anajua hao kazi yao hapo ilikuwa ni moja tu, kuweza kumuua. Walimfuata wawili kwa spidi baada ya kuona kwamba naye pia anajiweza. Mmoja alizunguka chini na kuweza kupita na miguu yake kwa mtama mkali mfululizo, ila hiyo haikufua dafu kwa huyo mwanamke, maana alizunguka na sarakasi moja safi ambayo akawa amemkwepa mwanamume huyo. Hata hivyo alikutana na teke la mwingine ambalo lilikuja maeneo ya kifua. Alihitaji sana kuweza kulikwepa ila hakuweza, maana Alilizuia ila bado lilikuwa limemfikia vizuri sana mpaka kadondoka kabisa chini. Alipandisha suruali yake akawa amechomoa kisu karibu na kwenye buti lake huku akiwa amepiga goti chini. Alikuwa tayari kwa lolote. Mwanaume mmoja kati ya wale wawili alitangulia mbele huku mwenzake akiwa anafuatia kwa nyuma. Alikuwa ana mpango wa kuweza kutua na mguu wake pale chini ambapo Katrina alikuwa amepiga goti, ila alihesabiwa hatua kadhaa tu wakati akiwa anakaribia kufika pale. Katrina aligusa chini kwa nguvu kwa mkono wake mmoja kisha akajiuza kwa sarakasi ya spidi kali mno. Alitua na miguu yake kwenye shingo ya mwanaume huyo kwa kasi ambayo alikuwa ametua nayo kwenye hiyo shingo ilimfanya mwanaume huyo adondoke vibaya na kuivunja shingo yake. Habari yake ikawa imeishia hapo. Mwenzake ambaye alikuwa yuko nyuma ya huyo ambaye alikuwa amefika alisita kidogo huku akiwa anamwangalia mwenzake kama alikuwa na hali gani, ila hilo lilikuwa ni kosa, maana alishtukia kile kisu kidogo kiwa kimerushwa kwa nguvu na kuzama kwenye kodomeo lake. Kisha Katrina akamkimbilia kwa kasi na kukipiga kwa nguvu sana kisu hicho ambacho kilizama ndani zaidi na kutokezea mpaka nyuma ya shingo. Katrina alimsukumia pembeni mwanaume huyo, hakutakiwa kabisa kuleta shobo muda wa kazi kama huo. Kwa mbali kidogo kutoka hapo juu ya jengo moja alikuwa anaonekanika mwanaume mmoja ambaye alikuwa ametulia tu akiwa anafaidi pambano hilo huku akiwa hana hata wasiwasi. Kwa muonekano wa karibu alikuwa ndiye yule bwana ambaye alikuwa anamfuatilia Katrina tangu atoke kule kwenye kasino. Hakueleweka lengo lake haswa lilikuwa ni lipi kwa mwanamke huyo na kwa nini kama alikuwa ana shida naye asingezungumza naye tu moja kwa moja. Katrina alikuwa amefanikiwa kudondosha chini wanaume wawili huku watatu wakiwa mbele yake na mwanaume mwingine wa nne ndiye yule ambaye alikuwa amekaa chini akiwa anaendelea kuivuta sigara yake bila hata wasiwasi. Baada ya watu wale watatu kuweza kuona kwamba mwanamke yule hakuwa kawaida kama ambavyo huenda walikuwa wamemfikiria kwa mara ya kwanza, na baada ya kushuhudia wenzao wakiuliwa pale kwa muda mfupi, waliamua kujitosa wote watatu kuweza kumchangia. Huenda ndio ilikuwa ni njia nzuri zaidi ya kuweza kupambana naye mwanamke huyo. Walimsukumia mwenzao mmoja mbele ambaye bila shaka hakutegemea kabisa jambo hilo. Hakuwa amejipanga, hivyo alijikuta akiwa anapokea ngumi nzito sana ya uso. Ila wakati huo wale wawili walimchangia Katrina na kumpiga ngumi nyingi sana ambazo zilimpeleka chini akiwa anavuja damu. Hakutaka kumpa nafasi ya kuweza kujipanga. Pale pale chini walikuwa wanahitaji kuweza kumalizana naye moja kwa moja, hivyo walikuwa wanahitaji kuweza kumkimbilia kwa pupa. Mwanamke yule alizoa mchanga kwenye mikono yake na kuwarushia wale wanaume usoni. Wakaishia kujishika kwenye macho yao, na huo muda aliutumia kuweza kunyenyuka kwa nguvu huku akimpiga mtama mwanaume ambaye alikuwa mbele yake zaidi. Wakati anataka kudondoka chini, Tina aliufunika uso wa mwanaume huyo kwa buti kali sana ambalo limnyanyua kwa juu kabla na kutaka kumrushia mbali, ila alimdaka na kumshushia kwenye goti lake. Kichwa kilikuwa hakifai. Wale wawili ambao mmoja alikuwa anahangaika na maumivu ya uso wake huku mwingine akiwa anahangaika kuweza kumalizia kutoa mchanga kwenye macho yake. Katrina alitoa bastola yake kiunoni na kuvifumua vichwa vya watu hao kwa risasi moja moja, na alipokuwa anataka kuongeza nyingine bastola haikuwa na risasi, hivyo akamgeukia yule mwanaume ambaye yeye alikuwa na bastola yake mkononi, na baada ya kuona mwanamke amemaliza vijana wake wote, alisimama kwa kumsogelea mrembo huyo kwa mikogo kabisa. Katrina alitupa chini bastola ambayo alikuwa nayo kwenye mkono wake, kwani haikuwa na kazi tena. Alikuwa tayari kwa lolote lile ambalo mtu huyo angeamua kuweza kulifanya kwake. Ni miaka mingi imepita sijakutana na mwanamke mwenye uwezo mkubwa sana kiasi hiki. Imenishangaza sana kuona una uwezo mkubwa sana namna hii. Unaweza ukaniambia kwamba wewe ni nani labda? Kauli ya mwanaume huyo ilimfanya Katrina muangalie vizuri ili kuona kama kuna uzembe wote ambao angeufanya dhidi ya hiyo bastola yake ili aweze kumwahi, ila kwa bahati iliyokuwa mbaya sana mtu huyo alionekanika kuwa makini sivyo kwa kawaida. Unamwogopa mtoto wa kike? Wewe ni mwanaume gani ambaye unasimama mbele ya mwanamke kujiona kidume kweli huku ukiwa unategemea bastola ndio ikusaidie? Kama wewe ni mwanaume haswa ulitakiwa kuweza kunihoji kwa kuitumia mikono yako na sio, au ni kweli wanavyokuwa wanasema kwamba nyewe wanaume wa Rwanda ni waraini sana? Kauli ya Katrina ilikuwa ni yenye dhihaka kubwa sana na ilikuwa ni ya dharau kiwango cha hali ya juu sana isivyo kawaida, kwani bwana huyo aliona kama vile mwanamke huyo alikuwa anamkosea heshima pakubwa sana. Mwanamke, hautaki kabisa kutumia mdomo wako kutoa kauli mbaya sana mbele ya mwanaume ambaye anaweza kuwa mumeo namna hiyo. Hiki ulichokitamka hapa ndicho kinanifanya mimi nisahau kwamba wewe ni mwanamke na nitakufanyia kitu kibaya sana ambacho Huenda hujawahi kabisa kukishuhudia kwenye maisha yako yote. Mwanaume alitamka kwa jazba mno huku akiwa anazitoa risasi kwenye bastola hiyo kumuonyesha mwanamke huyo kwamba yeye hakuwa anaitegemea bastola, kwani kama ndio alikuwa anaitegemea basi angelikuwa ameshampiga risasi muda mrefu sana. Katrina aliweka sawa mguu wake, alichimba chini kwa nguvu hatua ambazo alikuwa anazipiga kuelekea alipokuwa mwanaume huyo. Katrina alijidundisha chini kisha akajifyatua kwa teke ambalo lilikuwa limemlenga mwanaume huyo shingoni. Aliona vizuri na kufanikiwa kuweza kulipangua kwa usahihi, ila hata hivyo alikutana na ngumi ya shingo kutoka kwa mwanamke huyo ambaye alimfanya ayumbe yumbe. Alimanusura kudondoka, ila alijivuta na kusimama vyema. Alikuwa amechelewa. Wakati anasimama mwanamke huyo alikuwa yupo kwenye mwili wake, ambapo aliiviringisha miguu yake kwenye shingo ya mwanaume huyo kisha akamrusha mbali kwa kumsindikiza na goti la mbavu. Mwanaume huyo ilikuwa adondokee mgongo wake kwenye zile ngazi za kupandisha kwenye apartment ile, na huenda angeweza kuivunja uti wake wa mgongo, ila hakuwa mzito sana namna hiyo. Mkono wake ndio ambao ulikuwa umetangulia kugusa kwenye ngazi kwa mkono wake, kisha miguu yake akaidundisha kwenye ukuta, akabaka amesimama tu kwa mkono mmoja, ambapo kichwa kilikuwa chini na miguu ikiwa iko ukutani, huku mkono wake mmoja ndio ukawa upo kwenye ngazi ameshikilia. Alitumia mkono wake mwingine kumuonesha mwanamke alama ya kukataa kama alivyokuwa amemfanyia kwa mara ya kwanza. Alijigeuza kwa nguvu na kutua mpaka chini karibu na alipokuwepo Katrina. Katrina aliona ushindi ulikuwa upo kando yake kwenye hiyo mechi ya nyumbani, asijue kwamba hata mechi za nyumbani huwaga zinahitaji nidhamu kali sana. Alimsogelea mwanaume huyo ambaye alimkwepa na kulipunguza koti lake, akabaki na vesti tu ndani ya mwili wake, na hapo ukaonekanika mwili ambao ulikuwa umeshiba kwa mazoezi. Katrina alijisogeza tena kwa kasi akiwa amepanga kumtisha mwanaume huyo na mkono, kisha angepitisha kisigino kwenye uso wa bwana huyo, lakini alifanywa kama mtoto mdogo. Alidakwa na kurushwa mbali sana. Akiwa hewani, mwanaume huyo alijibinua na kutua na mguu wake mzito kwenye tumbo la Katrina na kushuka naye mpaka chini. Maumivu ambayo aliyapata mwanamke huyo yalimfanya aitikie kwa sauti nzito ya maumivu. Bwana huyo hakuwa na muda wa kumpaka poda Katrina baada ya kuonekanika kwamba mdomo wake ulikuwa ni mchafu kwa maneno ambayo alikuwa anayatoa. Alitoka juu na kutua kwa msamba mkali sana ambao ulilenga shingo ya Katrina, na kama ungetua basi asingesimama tena. Ila bahati iliyokuwa nzuri, mrembo huyo aligaragara hatua kama mbili hivi na kufanya buti la mtu huyo litue sentimita chache sana kutoka kilipo kichwa chake. Mshindo ambao ulisikika hapo ulimfanya aogope sana, kwa maana kama hilo buti lingeweza kutua kwake ilikuwa ni hatari mno. Alihitaji kuweza kujikongoja ili ajinyanyue, lakini ni nani ambaye angempa hiyo nafasi? Mwanaume huyo alijigeuza mithili ya mtu aliyekuwa ametaka kunyanyuka kwa sarakasi kutoka chini na kusimama, akaishia kuyapenyeza mateke mawili mazito mno ambayo yalitoka kwenye mwili wa Katrina na kumtoa damu mfululizo, huku akitua mbali na pale walipokuwepo kwa nguvu ya miguu ya mwanaume huyo ambaye ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumuona kwenye maisha yake. Mwanaume huyo aliruka juu kwa nguvu na Katrina hakuwa na namna ya kufanya. Alikuwa ameshakubali kwamba mwanaume huyo amemzidi tayari na hakuwa na nguvu ya kuweza kujitetea tena. Aliyafumba macho yake tu na kumwomba Mungu aweze kumpokea salama baada ya kuona mwanaume huyo akimshukia hapo alipo na goti la maana. Akiwa anasubiri hilo tukio, alishangazwa na mlio wa risasi ambao aliusikia mara mbili tu, kisha kukawa kupo kimya sana. Aliyafumba macho yake na kugundua kwamba mwanaume yule ambaye alikuwa anapambana naye alikuwa amepigwa risasi za kichwa tena mbili. Alivuta hisia namna risasi hizo zilivyokuwa zimepigwa kwa haraka na zote zikampata mtu huyo kwenye kinywa chake ambacho kilikuwa kinavuja damu. Aligundua kwamba mpigaji wa hizo risasi alikuwa na uwezo mkubwa, na hapo ndipo akapata nafasi ya kuweza kuyageuza macho yake na kuangalia upande wa pili. Alimwona mwanaume mmoja mfupi tu na mwenye kitambi akiwa na bastola yake mkononi, huku akiwa anawakagua wale watu kama walikuwa na usalama au vipi, ili wasije kabisa wakaleta matatizo mengine hapo usalama kukosekana. Alivyojiridhisha kwamba hakukuwa na tatizo, alimkimbilia Katrina pale chini na kwenda kumnyanyua. Upo salama madam? Ndio, nipo salama. Unaishi kwenye apartment ipi? Kwani wewe ni nani na kwa nini upo hapa muda huu? Katrina alimuuliza swali mtu huyo, kwani ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumwamini mtu na usiku wa manane wote huo ambapo hata hakujua mtu huyo katokea wapi, japo yeye ndiye alikuwa ameweza kumpa msaada. Mimi ni mfanyabiashara naitwa Mr. Freddy. Mimi naishi ndani ya apartment za jirani hapo. Nilikuwa nipo kwenye biashara zangu nikiwa nimechelewa sana kurudi sana. Sasa Wakati nilikuwa nakaribia kufika nyumbani nikawa nimesikia milio ya risasi. Mwanzo nimeogopa sana, ila nikahisi huenda kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada, hivyo natakiwa kuja kuweza kuangalia kuna nini, kwa sababu mimi mwenyewe bastola ninayo. Kufika hapa ndipo nikawa nimekutana na huyu jamaa alikuwa anahitaji kukuua. Maelezo hayo yalimridhisha Katarina, japo alibaki anamwangalia tu. Hapa muda sio mrefu polisi watafika, kwa hiyo milio ya risasi ambayo imesikika huko. Nielekeze ilipo apartment yako nikakupeleke, maana kwa hii hali ulionayo huwezi kabisa kufika mwenyewe. Kama polisi wakikukuta hapa utakuwa na kesi ambayo hautaweza kabisa kutoka kwenye mikono yao. Kauli ya mwanaume huyo ilikuwa na ukweli kabisa, na Katarina hakuwa na namna, maana hiyo ndio ilikuwa njia pekee kuweza kupata msaada. Ikamlazimu kuweza kumpa maelekezo bwana huyo sehemu ambayo alikuwa anaishi. Mwanaume alikusanya bastola zote pamoja na kuchomoa kile kisu ambacho Katarina alikuwa amekizamisha kwenye koromeo moja la wale vijana ambao walikuwa wamemvamia hapo, kisha akawa amemweka Katarina kwenye mgongo wake na kuanza kupandisha kwenye ngazi huku usoni kwake akiwa anatabasamu mithili ya mtu ambaye alikuwa amefaulu mtihani wake kiwepesi sana. Baada ya kufika ndani, mwanaume huyo alisogea mpaka jikoni ambapo alichemsha maji haraka sana kwa ajili ya kuweza kumkanda mwanamke huyo, kisha naye angeondoka eneo hilo. Yale maji ambayo alikuwa ameyachemsha aliyagawa mara mbili, mengine aliweka kwenye kikombe ambapo pia alikuwa ametia dawa fulani hivi na kuikoroga vyema sana. Akarudi sebuleni. Alimtaka mwanamke huyo kunywa baadhi ya maji ya moto huku yeye akiendelea kumkanda sehemu ambazo alikuwa anaendelea kutoa damu. Kwani wale watu ni akina nani dada? Mbona kama vile walikuwa wanataka kuua? Hata mimi siwajui kabisa. Narudi hapa na kukutana tu na watu walikuwa wanataka kuniua. Tina alikuwa anajibu huku akiwa anakunywa yale maji kwa fujo sana, akiwa na imani kwamba yanaweza kumtuliza maumivu. Kwa hiyo ni ambao umewaua pale pale nilikuwa nimewakuta pale wamekufa? Swali hilo lilimpa Katrina kigugumizi. Hapana. Wale wamekuja sita na yule ambaye umempiga risasi ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi wao nadhani. Aliwaambia kwamba waniue, lakini wao baada ya kuniangalia wakawa wamenitamani, hivyo wakadai kwamba inatakiwa nibaki kwanza ndipo waniue. Hapo ukawa umetokea mbishano mkali sana kati yao, na mwisho wa siku wakawa wameshambuliana mpaka yule kiongozi wao alipokuwa amewaua wote. Asante sana kwa kuweza kuniokoa, maana niliogopa sana nikajua kwamba nakufa. Katarina alidanganya kwa kutunga stori ambayo anaijua yeye mwenyewe, na mwanaume huyo alicheka tu. Katrina akiwa anahitaji kumhoji mwanaume kinamchekesha sana. Alijikuta mwili wake unaanza kuwasha sana, hususan sehemu zake za siri. Alipata mwasho ambao ulimpa hamu kubwa sana ya kufanya mapenzi. Mwasho huo uliambatana na kuanza kuishiwa nguvu. Alijigeuza na kumwangalia mwanaume huyo kwa hasira sana. Aligundua kwamba mtu huyo kuna vitu kama kwenye yale maji. Alitamani kuweza kumshambulia mwanaume huyo na kujitetea, ila hakuwa na nguvu, huku mwasho ukiwa unamzidi kwenye mwili wake. Alibaki akiwa amejilaza kwenye sofa huku akiwa anamuona mwanaume huyo anaanza kuvua nguo moja moja kwenye mwili wake. Katrina alitamani sana afanye kitu ili kuweza kujitetea, ila hakuwa na kitu ambacho angeweza kukifanya kwa wakati huo kikamsaidia kutoka kwenye mikono ya mwanaume huyo ambaye mara ya kwanza alihisi kwamba alikuwa ni msaada kwake, ila alikuja kugundua kwamba mwanaume huyo alikuwa na tamaa za fisi ndani yake akiwa tayari ameshachelewa. Alimshuhudia mtu huyo akiwa anapunguza nguo zake zote kwenye mwili wake. Alipomaliza, mwanaume huyo alisogea mpaka kwenye koti lake ambapo alitoa simu yake na kwenda kuitegesha mahali ili aweze kurekodi tukio hilo alilokuwa anaenda kulifanya, hali ambayo ilimfanya Katrina aweze kutoa machozi yake. Una hadi namba ya bwana mdogo? Mwanaume huyo aliongea baada ya kuona mezani kuna business card ambayo ndio ile ya yule kijana wa uwanja wa ndege alikuwa amempatia ili siku akija kuhitaji company basi aweze kumuita bila shaka. Hata hivyo mwanaume huyo hakuwa na muda sana na kadi hiyo, kwani alikuwa ameiachia na kwenda kuanza kumvua nguo tena taratibu huku akiwa anataka kugoma, ila ile hali ya ule mwasho ilimpa nafasi ya kuweza kumruhusu mwanaume huyo kufanya kile alichokuwa anakitaka. Baada ya kumaliza kumtoa nguo Katrina, sasa wote walibaki uchi kabisa. Mwanaume huyo alipanda juu ya mwanamke huyo na kuanza kufanya naye mapenzi kwa nguvu. Licha ya kwamba alikuwa analazimishwa, lakini Katrina alijikuta akiwa anafurahia sana penzi hilo kiasi kwamba akawa anatoa mpaka machozi huku akiwa anatoa ushirikiano wa kutosha. Haikuwa kwa sababu ya kupenda kwake, bali ni ile dawa ambayo alikuwa amewekewa ndio ilikuwa inamfanya mpaka awe kwenye hiyo hali. Katrina alipiga makelele kwa sauti ya shida, maana hata nguvu hakuwa nazo. Ni baada ya kufika kileleni, hatimaye alipoteza nuru na kupoteza fahamu kabisa, huku mwanaume huyo akiwa amekazana kufaidi mwili wa mrembo huyo ambao kila alipokuwa anaangalia ulikuwa unampa nguvu mpya kwenda kufanya mapenzi. Muda ambao hakuwa anajua kwamba ni saa ngapi ndio muda ambao alikuja kushtuka kutoka kwenye usingizi wa kifo, akiwepo kwenye chumba kibovu sana, huku akiwa uchi kabisa kama alivyozaliwa. Kichwa kilikuwa kinamuuma sana, asijue nini hasa sababu ya kichwa chake kuuma namna ile na kumpa maumivu makali sana. Aligeuza kichwa chake upande wa kulia, alimuona mwanaume mmoja ambaye bila shaka haikuwa mara yake ya kwanza kumuona kwa muonekano wake ulivyokuwa. Mwanaume mfupi anayeboa kumtizama, kwani kila alivyokuwa anamwangalia ndivyo alivyokuwa anaanza kuyakumbuka matukio ya jana yake, na ndiye huyo ambaye alikuwa anamuona mbele yake tena akiwa ameinamia kwenye laptop. Kumuona vizuri mwanaume huyo ambaye naye pia alikuwa yuko uchi kulimpa ishara kali sana, huko akiwa anatamani kama amfuate pale pale alipokuwa, lakini aligundua kwamba hilo haliwezekani kwa sababu alikuwa amefungwa, tena alikuwa amefungwa vizuri mno. Kelele zile zake ndizo zilizokuwa zimemshtua mwanaume huyo na kumfanya amgeukie mrembo huyo, huku akiwa ameyatoa meno yake yote nje kwa furaha mno. Umeamka mrembo wangu. Nilikuwa naangalia hapa namna jinsi unavyokuwa unajua kuyakata hayo maono yako ili nipate hamu tena ya kuweza kukupanda ukiwa umeyafumba macho yako. Kiukweli nimefaidi sana. Mwanaume aliongea kwa dhihaka huku akiwa anaonekana kuwa ni mwenye furaha isiyokuwa ya kawaida. Maneno yake ndiyo yaliyokuwa yamemfanya Katrina aweze kuangalia kule kwenye laptop ili kuweza kujua kwamba kulikuwa kuna nini mpaka mtu huyo aweze kusema kwamba alikuwa anatafuta hamu ya kuweza kumpanda tena. La haula. Alijikuta machozi yakiwa yanamtoka kwenye macho yake, asiamini kile ambacho alikuwa anakiona kwenye laptop hiyo ambayo ilikuwa mbele yake. Ndio akakumbuka siku ya jana yake kabla ya mwanaume kuweza kumwingilia kwa nguvu. Alitikisha simu yake ili kuweza kulichukua tukio hilo mubashara kabisa. Katarina alijiona namna jinsi alivyokuwa anakata viuno vyake kwa ufasaha kabisa na kupiga kelele za kuhitaji mtu huyo ampe yote tena aweze kumwagia ndani pale ambapo angeweza kufika mlima Kitonga. Kama angemhadithia mtu yoyote kwamba mtu huyo alimlazimisha kufanya mapenzi, basi hakuna mtu ambaye angeweza kumwamini kabisa, maana alikuwa anatoa ushirikiano wake wa hali na mali ili tu kumridhisha mwanaume huyo. We shetani, aliita kwa nguvu akiwa na hasira ambazo zilikuwa zinawaka ndani yake. Shh. Mpenzi, una sauti nzuri bwana. Upaswe kabisa kuweza kuitumia kupiga makelele namna hiyo bwana. Jana tumefanya kwa kujibana bana, ila hapa nataka tufanye tukiwa tuna enjoy vizuri kabisa. Mwanaume huyo aliongea huku akiwa anampapasa mrembo huyo. Umenibaka? Oh, no, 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 no. Katrina aliongeza maneno hayo huku chozi la huruma likiwa linamshuka. Baby, kwa jinsi unavyokuwa unakata kiuno kwenye ile video ndo utasema kwamba hichi ni kubaka kweli? Hivi kuna mtu ambaye anaweza kukuliamini hilo jambo? Shetani mkubwa wewe. Kama nikitoka hapa nitakufanya kitu kibaya sana. Oh. Nilitaka kwenda na wewe kistaarabu, unaanza kunipigia makelele sio? Unahisi kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia ndani ya nchi? Sasa ngoja nikubake mjinga sana wewe mwanamke, mbona ufadhiliki kabisa wewe? Mwanaume mfupi alitamka huku akiwa ana kilaza kiti ambacho kilikuwa ni mithili ya kitanda alipokuwa amelazwa Katrina. Katrina alijitahidi kufurukuta sana, lakini kila alivyokuwa anafurukuta ndivyo alivyokuwa anajiumiza kutoka kwenye mikanda ya chuma ambayo alikuwa amefungwa nayo. Mwanaume huyo alimbaka mpaka pale alipokuwa ametosheka. Alimuinua kama alivyokuwa amekalishwa mwanzo, kisha mlango ukafunguka, akaingia mwanamke mmoja ambaye alikuwa na asili ya Kinyarwanda. Mwanamke huyo alimsogelea mwanaume yule mfupi na kuanza kuzilamba sehemu zake za siri, kisha mwanaume huyo akamsukumia mwanamke huyo kwenye kitanda ambacho kilikuwa pembeni ya hilo eneo na kuanza kufanya naye mapenzi mpaka alipokuwa amemaliza. Unaweza kwenda kuangalia video hiyo mpenzi, alimwambia yule mwanamke wa Kinyarwanda huku akiwa anampiga denda mdomoni. Mwanamke yule aliitikia kwa kutikisa kichwa huku akijawa na uoga ndani yake, ila akaibeba ile laptop na kutoka nayo. Mwanaume yule mfupi alivuta kiti ambacho kilikuwa kipo kwenye kona moja karibu na friji, akakisogeza mbele ya sehemu ambayo alikuwa amekalishwa Katarina. Akakaa akiwa anamwangalia kwa umakini sana mwanamke huyo. Huyu kijana uliamini kwamba unaweza kumtumia ukiwa upo kwa hapa Rwanda? Kuna kipi ambacho ulikuwa unahisi kwamba atakusaidia mpaka ukachukua mawasiliano yake kirahisi namna ile? Swali hilo alimuuliza Katrina huku kwenye mkono wake alikuwa na picha ya kijana huyo aliyejulikana kama Medi kwa jinsi alivyokuwa amejitambulisha kwa Katrina.
Son of Katarina alitukana baada ya kugundua kwamba yule bwana mdogo amewekwa pale kwa ajili ya kazi za mtu huyo, na huenda walipitia uwanja wa ndege kupata taarifa za watu mbalimbali na wenzake wakazipata. Huyu ni kijana wangu mwaminifu sana. Yuko pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kama kuna mtu haeleweki basi taarifa hizo zinatufikia haraka sana. Sasa nataka unijibu ukiachilia jina lako ambalo unaitwa Valentina. Unaweza ukaniambia kwamba ni kipi ambacho kimekuleta kwenye hii nchi na kwa nini umeamua kutufuatilia? Swali lake likamfanya Katarina acheke sana. Unaonekana umenifuatilia kwa undani sana. Kwa nini nani labda lengo la kuweza kunifuatilia ni lipi mpaka eti ukaamua kuweza kunileta hapa? Katarina kauliza swali ambalo lilimfanya mwanaume atabasamu. Swali la msingi, unatakiwa kuweza kuikumbuka ile siku kabla ya leo kwanza. Kitu hicho kilimshtua Katarina na mwanaume huyo akaendelea. Najua kwamba unahisi mimi na wewe tumeonana leo kwa mara ya kwanza, ila sio kweli. Mimi na wewe leo ni siku ya tatu tunaonana. Ukiacha jana ambayo ilikuwa ni ya pili na ukahisi kwamba jana ndo ilikuwa ni mara ya kwanza, ila hata kufanya mapenzi na wewe jana ilikuwa ni mara ya pili. Hiyo kauli ikamshangaza sana mwanamke huyo ambaye alishtuka isivyo kwa kawaida. Mwanamume alionekanika kwamba alikuwa na jambo la ziada juu yake. Sasa hiyo siku nyingine walifanya mapenzi wapi? What? Katarina kauliza. Kama nakumbuka kuna siku ukiwa uko pale kasino kuna mtu mmoja alikuita VVIP pale na kuahidi kukupa dau kubwa sana la pesa kama ukifanya naye mapenzi, kwa sababu ulikuwa umelewa kiasi chake, ukakubali kirahisi sana, na kweli mkaenda kufanya mapenzi ambayo yalikufanya ukadai kwamba ulimpenda sana yule mwanaume na upo tayari hata kuolewa naye na kuzaa naye. Yule mwanaume baada ya siku ile hukuwahi kabisa kumwona tena, alipotea kwenye macho yako. Japo alikuwa ni mfupi, ila ulidai kwamba kwa sababu alikuwa amekuridhisha kitandani basi utampenda, ila kwa bahati mbaya sana hukuwahi kumwona tena kwenye macho yako baada ya pale ambapo ulimtafuta bila mafanikio. FK ya alcohol. Tina aliitukana pombe baada ya kukumbuka vizuri tukio hilo. Sasa nilikuwa nataka kukuambia kwamba mwanaume mwenyewe ndo mimi hapa, japo siku ile nilikuwa nimevaa sura bandia ili nisiweze kabisa kutambulika. Malaya mkubwa wewe. Unawezaje taratibu mlembo? Hauna hata haja ya kuanza kupanic. Sasa unataka kujua sababu ya haya yote na kuja kwenye maisha yako mpaka ukaishi hapa? Tina hakujibu zaidi ya kumkazia tu mtu huyo macho kama kumwambia kwamba alikuwa tayari kumsikiliza. Tangu muda sana tulijua kwamba wewe kuna kitu ambacho ulikuwa unakihitaji na ndio maana ulikuwa tayari kabisa kuutoa hata mwili wako ili kuweza kufanikisha mambo yako. Hata kazi uliipata kwenye mazingira tata sana kwa sababu yule mpuuzi aliamua tu kuruhusu ngono iweze kumwendesha mpaka kufanya maamuzi. Maana penzi lako tu likamfanya kawa mtumwa na kukupa kazi. Hapo tukaanza kukufuatilia kwa ukaribu sana, ila hatukutaka kabisa kukurupuka mpaka pale ambapo tukawa tumejiridhisha. Kweli ndipo kwa umeanza kumfuatilia yule manager ukiamini kwamba anajua mengi. Ulikuwa sahihi kabisa, kwani yule mtu ananijua vizuri sana mpaka jina langu. Mimi ndiye Ignacha Shitobe mwenyewe. Kama kutaja hilo jina, ila hilo jina huwezi kabisa kunipata kwa sababu halijulikani, ila la Mr. Fred ndilo linajulikana sana hapa Kigali. Yule mpuzi asingeweza kabisa kukupa taarifa zangu nyingi kwa sababu anajua ningeiua familia yake, na ndo sababu ulishindwa kuweza kunitambua pale nilivyokuwa nimekuja kukusaidia. Asante sana kwa kuweza kumuua yule mjinga, maana hata hivyo ningemuua tu. Katrina alijiona kwamba ni mjinga sana, maana alijiona kwamba ni mjanja sana, ila kuna watu walikuwa wanamuenjoy tu. What the Kwa hiyo mpaka ule msaada ulikuwa ni mpango? Aliuliza swali huko akiwa anakubali kwamba kweli hao watu walikuwa hatua mbele zaidi yake. Yes. Dr. Bryson Albert, baada ya kuhisi kwamba wewe ni mhusika wa kila dalili na kila dalili ambazo ulikuwa umezionyesha, alikuwa anataka jambo hilo nilishughulikie mimi. Ila nilikuwa nimetaka nijilizishe na kitu kimoja kutoka kwako. Nilitaka nijue uwezo wako uliokuwa nao kwenye mapigano, na ndio maana nikawa nimewatuma wale vijana pale. Tangu natoka kasino mimi nilikuwa nakufuatilia tu kwa umakini sana, na wakati unapambana na wale vijana nilikuwa niko mahali nilikuwa nakuangalia tu ulichokuwa unakifanya. Sawa, kwa nini umeoa vijana wenu? Awali ilikuwa ni lazima wafe, maana walikuwa wamejua siri. Tuna vijana wengi sana. Kufanya kazi na kundi la M23 kumetufanya tuwe watu wenye nguvu kubwa sana. Hivyo hata usiwaze kabisa kuhusu hao vijana, bali yawazie maisha yako wewe hapa. Na ukiwa tayari kuweza kuyajibu maswali yangu, Basi niambie. Mwanamume huyo asiyekuwa na haraka kabisa ya kujibiwa alitoka ndani kwa chumba akimwacha mwanamke huyo na mfadhaiko mkali sana ndani ya nafsi yake. Rais wa Tanzania Mheshimiwa Tabadi Mnyika alikuwa ndani ya ofisi yake mezani akiwa na pombe kubwa sana. Alikuwa amemwagiza kijana wake kwamba ahakikishe kwamba huyo Kevin Jayala anakamatwa na anaenda kumhoji mwenyewe kwa kinywa chake, maana aliona kama vile huyo bwana mdogo anaelekea kuichanganya nchi, kitu ambacho huenda kingeligawa sana taifa la Tanzania. Timu ya wanaume wa kutosha walikuwa kwa mtaani kumsaka kijana huyo. Walianza kwenye ofisi yake, ila waliambiwa kwamba kampuni hiyo alikuwa amewachia baadhi ya wafanyakazi wake ndio alikuwa anasimamia kwenye nafasi yake, yeye hajulikani kwamba yuko wapi mpaka wakati huo. Walijaribu kuweza kuzunguka mpaka mtaani na picha ya mtu huyo, huku akifananisha kila waliokuwa wanamuona kama watampata mtu huyo, maana hata kwa namba yake pia hakuwa akipatikana. Majira usiku wa manane kabisa waliingia katika sehemu ya kumbi ya starehe, lakini hawakupata kitu kabisa. Hata tone la uwepo wa mtu huyo hawakuweza kulipata. Majira ya usiku mwanamume huyo alirudi ndani ya ikulu kuweza kuripoti taarifa hiyo kwa bosi wake. Umefikia wapi? Kilichoendelea msikilizaji, kama hajapigwa risasi hapo sijui. Maana huyu rais anachotaka ni kwamba huyo Kevin JR afike mbele yake aweze kumhoji kwa nini analeta taharuki katika nchi yake. Na tumeshajua kwamba yeye ndio mhusika mkuu wa mauaji yaliyokuwa yamefanyika katika bunge kule, walikuwa wamelipuliwa. Yeye ndio kaingiza bomu ndani ya bunge. Acha mchezo bwana. Afu alikuwa yuko serious kweli kuwatafuta watu, na akimpa taarifa yeye anaenda kuharibu mchongo mzima. Basi sawa, tutakuwa pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu itwayo Document namba 72. Burudani itaendelea huko.